Akizungumza kwenye hafla ya kumwapisha mwenyekiti mpya wa wahubiri mjini Webuye, mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama amesema uchumi wa taifa utaimarika hivi karibuni, akipuuzilia mbali wale wanaosema kuwa serikali ya Kenya Kwanza imeharibu uchumi wa taifa.
Things are not only hard in Kenya. Even Americans now, because of the economy and the effects of Corona, that is why world over, there is no country that the economy is flourishing. Take it or leave it. I know you are used to lies. I will not lie because I'm speaking in front of the pulpit. One thing that we must appreciate in this country, and we give thanks to God, that He has given us peace. If it is the opposite, we will not have congregated here today to do what we are doing. Na nataka kusema hapa kama mtu mwenye niko ndani ya serikali. I know there are so many challenges. But Waswahili walisema muganga muue lakini haki mpe.
Wakizungumza wakati wa hafla hiyo, mwenyekiti mpya Salim Wanyama na mwenyekiti anayeondoka Philip Lusweti wanasema ikiwa serikali itashirikiana na viongozi wa kidini, huenda hali ya taifa ikabadilika hasa kiuchumi, wakitaka Wakenya kuchagua viongozi walio na maadili na uwezo wa kuimarisha uchumi wa taifa kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Also to stand on a pillar of the church collaboration with the government of the Republic of Kenya. The church and the government are not enemies. We are co-workers.
Sisemi kura, nasema upendo. Mimi siko hapa kusema umpe kura, nasema unapenda mwenzako kwa sababu Biblia inasema uwatendee watu wetu wote mema sana sana. Sana sana. Sasa si huyu ako kwa nyumba, si amepiga cha kutumaini na akamaliza, twende mbinguni vyembanga, haleluya.
Hata hivyo, mwenyekiti mpya Salim Wanyama ambaye pia ni mhubiri wa kanisa la Word of Faith Bethesda Webuye amewataka wahubiri kuwekeza pesa zao katika miradi itakayowainua kiuchumi ili wasitegemee waumini wao.
I also want to commit myself to ensure investments for pastors, churches, and members of those churches. I want to commit myself to promote healthy financial investments. And so we shall be bringing on board officials from the labor movement, the cooperative movement, and other like-minded leaders to create investment opportunities for pastors.
Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka Webuye, jina langu Wilson Mianzi.